Kwenye video hii na share naye makosa 6 kuyaepuka mwaka 2022 kama unataka kufanikiwa katika ndoto zako, biashara na maisha. Coming up right after this. Karibu sana kwenye channel hii, mimi naitwa Zahir Gomero. Kwenye channel hii na share naye masomo chanya juu ya mambo mbalimbali katika maisha na kuhakikisha tunakuwa sehemu ya mafanikio yako. So kama uko interest na hilo, then subscribe na bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kila ninapo upload video mpya. Mafanikio ni neno zuri sana. Ni neno zuri ambalo tunapenda kulisikia masikioni mwetu. Wengi wanatamani kuwa na mafanikio na wengine wamekuwa wakiyasogelea, lakini wachache ndio wamekuwa wako willing kufanya yatakayowafanya wafanikiwe. Mafanikio hayajali nini unawish. Laiti kama yangekuwa anajali hilo, basi kila mmoja wetu angekuwa amefanikiwa. Kama unataka kufikia malengo, ndoto na kufanikiwa, epuka makosa haya 6. Kosa la kwanza, uoga wa kufeli. Kama unaogopa kufeli, then hauko tayari kufanikiwa. Ni kama tu Mike Rooney alivyosema, siku zote utapitia kufeli kwenye njia yako ya mafanikio. Kufeli sio kikwazo, lakini ni jiwe la kukanyagia kufikia mafanikio na ambayo unayataka. Unapofeli zaidi na una nafasi zaidi ya kufanikiwa, na kama hutokata tamaa. Kufeli ni mwalimu, anakufundisha kuwa nini ambacho hujafanya sawa na ukaruhusu. Inakuhamasisha pia kutafuta njia zingine ambazo zitafanya kazi zaidi ya mwanzo. Wengine wanaruhusu kufeli kuwanyong'onyeza, wanakata tamaa mapema. Kama unataka kufanikiwa, unatakiwa kupambana. Watu ambao wamejawa na uoga wanapokuwa na wazo zuri la kuanzisha kitu fulani, lakini huogopa kuwa kitafeli na kuamua kutoanzisha kabisa. Baada ya sauti ya ndani kukuambia kuwa unaogopa, unauoga, then jiulize wewe mwenyewe pia, vipi kama nikifanya hiki kitu na kikafanikiwa? Kufeli sio mwisho wa safari, ila kukata tamaa ndio. Kuwa mvumilivu. Kosa la pili, kutotaka kujifunza. Dunia inaendelea kubadilika na kama hautotaka kujifunza utakuwa updated au utakuwa hujui kitu. Knowledge is power. Kujifunza hakuishii tu shule au chuo. Kwenye field yoyote ambayo uliopo unatakiwa kujifunza na kujiupdate wewe mwenyewe kwa taarifa mbalimbali. Waliofanikiwa wana tabia ya kujifunza. Kama unajikuta unafeli mara kwa mara, mara kwa mara katika jambo fulani, usijipe moyo kuwa mafanikio yapo njiani. Hapana, jiulize wewe mwenyewe whether kufeli kwako hakusababishwi na kukosa maarifa au ujuzi fulani. Kwa mfano, kama unataka kufungua duka la nguo lakini haujui chochote kuhusu hilo, hakuna uvumilivu ambao unaweza kufanya ufanikiwe. Kutojua kitu kutakupa matokeo ya kufeli. Tafuta muda wa kujifunza kwanza. Chochote unachotaka kuelekea, tumia 90% ya muda wako kujifunza. Usifanye chochote bila ya kujifunza. Usiingie kwenye biashara ambayo hauijui au hauielewi. Jifunze kwanza. Kosa la tatu ni kukosa ujasiri. Ujasiri si tu kukosa uoga, lakini ni uwezo wa kuchukua hatua bila kujali ni mazingira gani ambayo upo. Kuwa na mafanikio unahitaji kuwa jasiri wa kufanya kitu au wa kufanya ndoto yako kuwa kweli bila ya kujali vikwazo, changamoto gani ambazo unapitia. Ujasiri ni kujiamini, kufanya maamuzi magumu bila ya kujali nini. Ujasiri ni kuchukua hatua na kutengeneza imani ili kuweza kupata matokeo chanya bila ya kujali hali ulionayo. Siku zote lazima utakuwa na sababu kwa nini kitu hiki hakijafanyika. Lakini wale walikuwa na ujasiri huwa wanajipa moyo na kusema kwamba hiki kitu kinawezekana na nitatafuta njia ya kuweza kufanikisha. Hawaruhusu hali ya uoga kuwaendesha ili kushindwa kuchukua hatua. Kosa la nne ni kukosa kusudio, lack of purpose. Kila mtu unaweza kumsikia anasema lack of purpose. Purpose. Nini maana ya purpose? Nini maana ya kusudio? Ni kwa nini wewe upo hapo sasa hivi? Labda unaweza kuanza kujiuliza kwa hilo swali. Kwa nini unaamka kila siku asubuhi? Kwa nini unaenda kila siku kazini? Kwa nini kila siku una hustle kutafuta pesa? Lazima kutakuwa na kusudio katika hilo. Kila mtu ana plan juu yako. Bosi wako ana plan na wewe. Mark Zuckerberg ana plan na wewe. Anajua uta login to Facebook na kumsaidia kujenga kampuni yake. Mwenye nyumba yako ana plan na wewe. Kila mtu ana plan na wewe, kasoro wewe mwenyewe. Kama unataka mafanikio, unahitaji kuwa na plan ya kwako wewe mwenyewe. Kama hujapanga kufanikiwa, automatically utapanga kufeli. Kila siku unapoamka, unahitaji kujua exactly kwa nini unaamka. Unatakiwa kuwa na kusudio na plan ya maisha yako. Watu wafanikiwa wanapanga maisha yao, wanakuwa na ndoto na matarajio. Ili ufanikiwe maishani, unahitaji mpango mzuri na njia sahihi. Kosa la tano ni kukosa uvumilivu. Kuna muda itakuchukua mara nyingi zaidi kujaribu kitu na kufanya kuwa sawa. Kama una bahati, inaweza kuchukua mara 5, mara 10 tofauti kufanya kiwe sawa. Lakini kuna muda inaweza kuchukua mara 100, mara 200 tofauti kufanikiwa. Uvumilivu ni ufunguo wa wale ambao hawakati tamaa kugundua ni jinsi gani wale wanakuwa karibu kufanikiwa. Usikate tamaa, kuwa na malengo yako kichwani, fanya chochote unachoweza kufanikiwa. Ni muhimu kuvumilia katika jambo ambalo unalofanya. Kuwa na Mwendelezo na jaribu njia mpya kufanikiwa, lakini si kukata tamaa. Unaweza kuwa kwenye kitu sasa hivi ambacho unakihangaikia, labda ni side hustle, side hustle yako, au labda uko kwenye kitu kingine ambacho unakihangaikia kwenye field yako, lakini most of the time umekuwa ukikata tamaa, unatakiwa kunyanyuka, kata tamaa, unatakiwa kunyanyuka, haijalishi ni mara ngapi zaidi. Na hata kama hauoni matokeo chanya kwenye kile ambacho unachokifanya, usikate tamaa, endelea kuvumilia. Kosa la sita ni kuwa na watu hasi kwenye cycle yako. Joel Osteen alisema hauwezi kutengeneza kuishi maisha chanya kama unakuwa na watu au marafiki hasi. Epuka watu hasi, watu wa kulalamika ambao huona kila baya kwa njia hasi na sio kwa njia chanya, na kukufanya ukate tamaa. Ni ngumu sana kusonga mbele na mipango yako pindi mara zote watu wako wa karibu au marafiki zako wa karibu ulionao wao ni wapo hasi, wako negative. Badala yake surround yourself na watu ambao wako positive. Kuwa na mafanikio na kuwa karibu na unayetaka kuwa. Hauhitaji kuongeza vitu vingi, unahitaji kupunguza baadhi ya vitu, vitu ambavyo vitakufanya kufikia mafanikio ambayo unayataka. Kama hivyo vitu ambavyo hutaki kuvifanya utaachana navyo. Japokuwa kila mmoja wetu ana maana tofauti ya mafanikio. Natumai makosa haya sita kama utayarekebisha, na tunaenda mwaka 2022, kama utayaacha kabisa na utayarekebisha, na uhakika unaweza kufanikisha ndoto na malengo yako mwaka 2020 na mwaka 2022 na kuweza kufikia mafanikio katika kile ambacho unachokifanya. Kama umejifunza katika hili, then subscribe hii video, lakini pia share kwa watu wengine waliopata kujifunza zaidi, like hii video ili tuendelee kuwa kwenye YouTube algorithm, lakini vile vile usisahau comment, andikia chochote kuhusiana na hili. In the meantime, asante sana kwa kuangalia hii video. See you next time.